Sasa bro, unajua tumetoka tangu kitambo Juma na umeniambia kuna mchongo wa usubiria hapa na mimi sielewelewi waenda vipi na unaona timu yaenda.
Ah. Naelewa bro, lakini sasa wajua ameniambia atafika, lakini hajaniambia afika saa ngapi sasa. Sielewi ni saa ngapi sasa hivi.
Labda ungemcheke kwa simu bro, unajua jua ndo.
Saa 8. Sasa simu nao, simu yangu ndio hiyo shida. Sasa hapa tusubirie subirie, kuna subra. Maana sijui atatokea na huku au huku, sielewi. Kwa hiyo kidogo kama dakika 10 isipotokea tutaondoka.
Basi sawa bro, acha tungoje kama atafika kwa wakati, lakini kusema kweli bro, unajua hujanieleza kabisa kwamba ni mchongo gani wenye tunaongoja hapa.
Wewe hata usiwe na shaka. Wewe niamini mimi. Mimi ndo nimekwambia tukae hapa tumsubirie.
Ah! Ni kuna dukani pia. Yaani wewe mshenzi wewe. Wewe. Utanitambua nikifika nyumbani wewe. Nilifanya upiro wa kijinga wewe. Leo nitakupiga mpaka usikie wewe. Naona bahati sana wewe. Una bahati na mama, jana nilikuwa nikunyoroshe wewe. Nilikuwa nikufunje funje kila mahali wewe. Wewe unaletea sura yako mbovu hapa. Ha? Na nakwambia ni huu mwaka ukiisha huu. Naona mwili wako mzima utakuwa na mabandage huu. Dada Farida.
Abe.
Upo kwa hapa?
Ndio kaka. Shikamoo kakabu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Sasa naona hawa ndo madada sasa, lakini si wewe. Kwanza huna heshima. Mshamba mmoja.
Sasa bro, wewe ngoja hapa, mimi naenda pale mara moja alafu narudi hapa.
Lakini bro, unapata nini pale na yule ni mwanamke yachota maji?
Ah, wewe nakwambia usiwe na haraka, wewe tulia. Wewe subiri.
Wajua sielewelewi.
Ah, ndio nakwambia tulia. Wewe subiri hapa, kutoka pale nitakuelezea.
Mm.
Eh.
Poa. Mbona umepotea siku hizi sikuoni oni tena?
Unajua mbona tuko busy busy sana, ndio maana sionekani. Lakini nilipokuja hapo kutoka msikitini tu direct nikajua sasa hii ndio masaa yako hapo. Ndio maana inabidi nipitie huku mwanzo uone mpenzi wangu, ujue waendeleaje.
Sawa, unajua mimi nilikuwa nimekumisi kweli na sijui hata nilikuwa nitakuona wapi.
Kweli umenisi? Acha uongo wewe. Basi tufanye hivi. Mimi hapa sasa hivi kuja nirudi nyumbani, maana tangu nilipoenda msikitini sijarudi nyumbani.
Sasa tutaonana lini?
Wewe tufanye hivi. Sasa hii naenda nyumbani, baadaye kama saa 2 hapo saa 3 nitapitia pale kwenu. Dirisha yako ni ile ile yenye walala. Kwa hiyo ikifika hiyo time sikia hapa pale dirishani, jue ni zetu kajilambe.
Kweli?
Sielewa.
Naelewa.
Bye.
Haya.
Kwa hiyo mganga, mke wangu ni mzima mpaka sasa hivi?
Kijana, kijana, swala lako kijana ni gumu. Kwenye umefikia kijana, mambo uliyofanya kijana sio mepesi na sio rahisi. Hivi sasa tunavyosema, mkeo yu hali mahututi.
Sasa mganga, unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa hiyo kijana, nikaangalia katika kichungu changu, inaonekana mambo sio mazuri. Unatafutwa na maskari kwa kitendo cha kinyama chomtendea mkeo.
Kwa hiyo mganga, utanisaidia vipi? Maana kwa kweli kwa ile tukio nililofanya kwa kumfanyia mke wangu, nilipiga kichapo cha mbwa sana, karibia nimuue. Kwa hiyo mganga, nitafutie namna yoyote hapo nitoe katika hili.
Njia ni moja tu kijana, yenye inaweza kufanya usitiwe mbaroni.
Njia gani hiyo mganga?
Njia ipo, lakini kwa masharti. Je, utayaweza?
Kwa masharti yapi mganga? Hebu niambie.
Mulungu bongo nyoka, we mulungu bongo nyoke, bongo, we mulungu bongo nyoke, bongo nyoke, we mulungu. We mulungu bongo nyoke, bongo nyoke, we mulungu bongo nyoke, we mulungu bongo nyoke, bongo nyoke, we ekakuku. We mulungu bongo nyoke, bongo nyoke, we mulungu bongo nyoke, we mulungu bongo nyoke, bongo nyoke, we mulungu bongo nyoke. We mulungu bongo nyoke, bongo nyoke, we mulungu bongo. Sasa kijana, nitakupa dawa, uende ukagonge kwenye njia panda. Giza mkono bwana, chukua ile giza mkono, chukua ile yaya, chukua kwa mikono miwili, Unaliona hilo? Unaliona hilo?
Naliona.
Uende ukaligonge kwenye njia panda. Hakikisha masharti yanafuata, usionekani na mtu yeyote. Unaweza kwenda, naweza kwenda. Oe mwana kwenda e kabongonyoke, mwana kwenda e kabongonyoke, mwana kwenda e kabongonyoke. Oe mwana kwenda e kabongonyoke, mwana kwenda e kabongonyoke, mwana kwenda e kabongonyoke.